Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kuna umuhimu mkubwa sana kwa Muislamu kujifundisha dini yake ili aweze kufanya ibada zake katika njia za uhakika. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, idha tawadda ahadukum, atakapotawadha mmoja wenu, faliyaj'al fi anfihi, atie maji katika pua yake. Mtu anapotawadha anatakiwa achukue maji aeke, kisha avute kwenye pua yake atie ndani, thumma liyanthir, kisha yatoe kwa nguvu yale maji. Ukishavuta kwenye pua yatoe, manake kama kutakuwa kuna uchafu au kitu kinakuwa kinatoka. Waman istajmara falyutir, na atakayechamba kwa kutumia mawe basi afanye witiri, yani asifanye kwa kufuta kama mara mbili au mara nne. Kama ni kufuta basi afute mara tatu au mara tano au mara saba, ndio witri hiyo. Wa idha staiqadha ahadukum, na atakapoamka mmoja wenu, mtu umelala kisha umeamka, minan naumi, kutoka katika usingizi wako, falyaghsilu yadahu, aoshe mikono yake. Mtu atakapokuwa amelala akiamka, jambo la kwanza aende akaoshe mikono yake, kabla an yudkhilahu fi udhuihi, kabla hajatia mikono yake katika chombo chake cha maji. Katika wale watu ambao wanakuwa wana maji labda katika ndoo, maji katika chombo ambacho mtu atatawadha kupitia yale maji, kabla hujatia mikono yako pale, kwanza unatakiwa uoshe ile mikono yako. Fa inna ahadukum la yadri aina batat yadahu, kwani mmoja wenu hajui katika kulala kwake ni mahali gani ambapo mikono yake imeshika au ni kitu gani mikono yake imeshika. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo matatu muhimu ambayo Muislamu ameelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la kwanza, unapotawadha, unapokuwa unatawadha, hakikisha kwamba unatia maji kwenye kiganja yako, unavuta kwenye pua kisha unayatoa. Na jambo la pili, unapokuwa unachamba kwa kutumia mawe au kwa kutumia labda tishu, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika, pengine umekosa maji, basi fanya witri, yani futa mara tatu au mara tano au mara saba au mara tisa, lakini usifute mara mbili au mara nne au mara sita, ili ni jambo limesuniwa. Na jambo la mwisho, unapoamka asubuhi, jambo la kwanza, osha viganja vyako vya mikono kabla ya kuingiza mikono yako katika chombo chako cha maji. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kuyajua yale tusiyoyajua na ajalie tuwe wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.